Nini madhara ya kumnyonya mwanamke au hata kumnyonya mwanaume sehemu za siri? Hii ni aina ya tendo ya kushiriki tendo ambayo huwa tunaita oral sex. Mwanamke anaweza akawa anamnyonya mwanaume au mwanaume anaweza akawa anamnyonya mwanamke, lakini ambayo inakuwa na madhara ya moja kwa moja ni mwanaume kumnyonya mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu kuna sehemu mbili kwenye mwili wa binadamu ambazo zina bakteria wengi zaidi ya kawaida, na sehemu ya mwili ikiwa na bakteria wengi inamaanisha hiyo ni sehemu ambayo inahitaji ulinzi zaidi, sehemu ya kinywa cha binadamu na sehemu ya sehemu za siri za mwanamke. Kuna bakteria wengi hizi sehemu kwa sababu zinatakiwa kupata ulinzi. Sasa nini kinatokea kama hizi sehemu zikikutana? Sehemu ya kinywa cha binadamu ina mazingira ambayo ni alkaline, sehemu za siri za mwanamke ina mazingira ambayo ni acidic. Na bakteria waliopo kwenye kinywa sio bakteria waliopo kwenye sehemu za siri. Kwa hiyo ikitokea mwanaume anamnyonya mwanamke sehemu za siri, cha kwanza atasababisha mwanamke adisrupt pH ya sehemu zake za siri. pH ambayo ni acidic kwa mwanamke iko pale kwa ajili ya kutengeneza mazingira ambayo bakteria ambao wanalinda kizazi wanakuwa wanakaa kwenye mazingira salama na wanaweza wakawazuia bakteria wengine ambao sio rafiki wasije kushambulia kizazi. Kwa hiyo tukidisrupt pH kwa sababu tumekutanisha mate na ule ute wa sehemu za siri, pH inavurugika. Lakini kingine ni kwamba wale bakteria ambao walioko pale kwa sababu pH imevurugika watakufa. Kwa hiyo tunaruhusu bakteria wa kinywani wakae sehemu za siri na mwanamke anaweza akajikuta kwamba anapata magonjwa hapa na pale. Magonjwa ambayo yanatokea mara nyingi ni fungus wa sehemu za siri, ni PID na UTI. Haya magonjwa ndio huwa yanatokea. Lakini baadaye hizi hali zinaweza zikaja kupelekea madhara kama kansa ya mlango wa kizazi, inaweza ikaja kupelekea kansa ya koo kwa upande wa mwanaume. Haya mambo yote huwa yanatokea ni kutokana na kushiriki tendo kwa kutumia kinywa. Kwa hiyo sio salama kumnyonya mwanamke sehemu za siri, sio salama kumnyonya mwanaume sehemu za siri. Hii ni Afya Kiganjani, Tiba Mtandaoni na Dr. Budodi.